BMG pamoja daima.
Mimi naitwa Bwana Zuli Nanji wa Mwanza Huduma. Nimetoa hii simenti mifuko 230 kwa mbunge wetu wa Nyamagana Bwana Stanislaus Mabula kwa ajili ya maendeleo ya Nyamagana ward au jimbo. Sasa yeye ndio atajua namna ya kuzigawa huko na kuangalia kwamba zisifuje, sio kuvuja, kufuje. Kisukuma kabisa, tuko Usukumani. Na zaidi ninaomba aelekeze Mkuyuni kwa sababu ndio kwenye Butimba, Mkuyuni kwenye makazi yetu.
Butimba.
Tafadhali sana. Ndio hiyo hiyo.
Labda ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe ukaamua kutoa mifuko ya simenti?
Zaidi ni kwamba nimeangalia kwa kuwa nina shughuli zangu sehemu za Butimba huko, nimeangalia kwamba kweli mahitaji bado ni makubwa mno. Kwa hiyo bado ninaomba wafanyabiashara wenzangu waangalie hili swala kwa makini. Kutoa ni moyo, lakini kutoa saa zingine ni muhimu. Tusitegemee serikali tu saa zote, kwa sababu mbunge ni mbunge wa watu na ni wa jimbo letu. Kwa hiyo sisi ndio tumjali wakati mwingine, sio saa zote yeye tu.
Kwanza mimi nashukuru sana, nashukuru Mungu na nitumie nafasi hii kumshukuru sana kakaangu, ndugu yangu, rafiki yangu Mwanza Huduma kama mmoja wa wafanyabiashara ambao kwa kweli kwa namna moja au nyingine wamekuwa msaada mkubwa sana kwenye jamii ya jimbo la Nyamagana, na hii ni wakati wa misaada yake ya mara kwa mara. Ninyi ni mashahidi kama waandishi wa habari, tukiwa na mafuriko hapa ya mvua na makazi, amekuwa ni msaada mkubwa, lakini amekuwa akifanya hivyo kutoa mabati na vifaa vingine vyote vinavyohusiana na masuala ya ujenzi. Na leo kama mnavyoona, namshukuru tena hapa kwa mifuko 230 ya simenti, ni jambo kubwa. Na kama mnavyofahamu, amesema na yeye amekiri kwamba changamoto kwenye miradi ya maendeleo tulionao ni mingi, hasa kwenye sekta ya elimu na sekta ya afya. Sasa mimi nataka tu nimhakikishie kwamba mifuko hii yote 230 ya simenti kuanzia hivi alivyonikabidhi hapa, nitakwenda kuikabidhi kwenye maeneo ya shule za msingi, nitakwenda kuikabidhi kwenye hospitali zetu ikiwemo hospitali yetu ya wilaya ya Butimba ambako yeye mwenyewe ndiko ana yadi yake kubwa, lakini nitakwenda kuikabidhi kwenye shule ya msingi Nyegezi, shule ya msingi Mkolani na Ibanda, tutapeleka shule ya msingi Kanindo, tutapeleka shule ya sekondari Mbugani kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na matundu ya vyoo. Kwa mimi nimshukuru sana kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nyamagana na nimpongeze kwa moyo wake wa kutoa, na aendelee na moyo huo, na mara nyingine tunapokuja kumuomba asisite kutusaidia. Serikali yetu ya awamu ya tano ili ifanye vizuri zaidi ni lazima tuiunge mkono. Mheshimiwa Mwanza Huduma, nakushukuru sana na Mungu aendelee kukubariki.
Amen.
Hii umeunga mkono jitihada za wananchi, lakini umeunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa wafanyabiashara wengine unawaambiaje?
Kama alivyosema ndugu yangu Mwanza Huduma, na mimi nitoe tu wito kama alivyosema, kutoa ni moyo na wala sio utajiri mkubwa tulionao. Tuendelee kuona umuhimu wa kuchangia jamii, hasa kwenye swala zima la vifaa. Sisi tunachohitaji ni vifaa tu ili tuweze kufikia malengo yale ambayo tumejiwekea. Tuna upungufu wa matundu ya vyoo, tuna upungufu wa vyumba vya madarasa, watoto wameongezeka sana, na hii ni kutokana na msukumo wa rais kutoa elimu bila malipo. Inapelekea wazazi wengi sasa kuona umuhimu wa watoto kwenda kwenye mazingira yao ya kawaida ya kusoma na kupata fursa hii ili waweze kuendelea vizuri zaidi na elimu.
Sasa mimi nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kujitahidi sana kwa kufanya hili, na namshukuru sana pia mtoaji ambaye ni mkurugenzi Mwanza Huduma Bwana Zuri kwa kutoa kwa moyo mmoja, na pia anawasihi mtu yote mwenye uwezo pia aweze kuchangia japo chochote ili tuweze kufanikisha malengo yetu na kuunga mkono serikali yetu ya awamu ya tano. Ni muhimu sana kuunga jitihada ya serikali yetu ya awamu ya tano kwa sababu tunahitaji maendeleo kwa watoto wetu, na sisi binafsi pia tunahitaji maendeleo, kuona mambo yanaenda, tuwe na mahospitali mazuri, tuwe na shule nzuri, tuwe na barabara nzuri, tuwe na yani Kwa kweli soko nzuri. Jitihada hizi haziwezi kufanyika na serikali peke yake, lazima sote tuungane pamoja kuhakikisha kwamba malengo haya yanatimia.
Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.